Mwenyekiti, unajua ndugu yangu, unajua juzi bwana nimeangalia kwenye mtandao bwana, nimeona watu wanakufa, wanadondoka kuhusu hili sakata la corona. Sasa hii sijaelewa ndugu yangu inakuwaje hii?
Kiru, hilo sio swala la kuuliza. Lakini unaweza kushangaa kwamba yani wapumbavu wanatembea hajavaa barakoa, yani yupo tu eh? Lakini mimi nataka nihakikishe kwamba katika mtaa wangu nyumba hadi nyumba, kila familia itapima. Na kabla ya hilo nataka nihakikishe kwamba nikikutana na mtu anapita barabarani hajavaa barakoa, basi atachokutana nacho kutoka kwangu najua mimi mwenyewe.
Kwa mfano vijana, utakuta vijana wapo kwenye vijiwe, wapo zaidi ya 7, zaidi ya 8 na 9, lakini hamna hata mtu anaonyesha kujali, hamna mtu anayevaa barakoa. Yaani unakuta wanapiga stori, wanajiachia, na watu kila siku wanakufa, wanadondoka mabarabarani kwa ajili ya hili sakata la corona. Wewe unafikiri hali hii itakuwaje ikiendelea hivi?
Nakwambia hii hali inatisha. Hebu angalia sasa kama huyu, mwangalie. Eh? Mtu anatembea hana hata barakoa.
Kama hivi sasa unaona hivi?
Kweli?
Ajali haoneshi, yupo kama yupo tu, hajavaa barakoa wala nini.
We kijana njoo, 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 njoo. Njoo hapa.
Sasa hizo.
Salama. Ina maana wewe hujui kabisa kwamba kuna gonjwa hatari la corona linaua duniani.
Hivi katika nchi yetu nani ambaye hajui kama kuna janga la corona? Najua.
Sasa na kama unafahamu, kwa nini hujavaa barakoa?
Ah, mheshimiwa bwana. Barakoa bwana. Ah, mimi yani kwanza nikivaa barakoa, yani najisikia joto joto kwelikweli. Alafu nahisi kama nipo kaburini au nimechukua ule mshuka mzima nimejifunika usoni hivi. Jinsi ninavyojisikia sipumui.
Kwa hiyo serikali inavyohangaika kuelimisha watu, vyombo vya habari vinatangaza watu wavae barakoa, sawa?
Ndio.
Mnaye sanitizer, lakini wewe kwako imeonekana kabisa ni hujali, si ndio?
Ni kwa sababu nilikuwa nasema tu naenda hapo, kwa hiyo nikaiacha nyumbani.
Hivi unajua nyinyi ndio mnatakiwa kuadabishwa nyinyi. Wewe unatakiwa kuadabishwa. Tena hasa katika mtaa wangu mimi sitaki mambo kama unatakiwa kuadabishe. Hebu nipe vipi hiyo fimbo, nipe hiyo fimbo.
Sasa mwenyekiti, mbona hivyo tunapigana pigana mtaani hapa bwana?
Ninakwambia hivi, utanieleza sheria zote zilizowekwa na dunia nzima ili kujikinga na gonjwa baya la corona. Na utaeleza kwa nini hujavaa barakoa.
So hivyo bwana.
Usinichekee, usiniletee kujuana. Yaani kwa hili nasimamia haki kama kiongozi, usiniletee kujuana. Ni kwa nini hujavaa barakoa?
Sishakwambia.
Shika chini.
Ah, mwenyekiti.
Nimekwambia shika vidole, nitakupiga ovyo.
Kiongozi mbona hivyo bwana?
Nimekwambia shika vidole.
Ah.
Nimekwambia shika vidole vya miguu, nitakupiga ovyo za kichwa.
Mimi nafika hapo tu mara moja.
Nimekwambia shika mikono. Unajua kwa nini fimbo ya kwanza ni kwa sababu ya nini?
Si watu wazima bwana. Si watu wazima bwana.
Nimekuuliza fimbo.
Mbona hivyo bwana?
Kwa nini unaletea kibesi mimi? Unaniletea kibesi? Shika vidole. Nimesema shika vidole. Shika vidole.
Ah!
Nimekupigia kwa sababu hujavaa barakoa. Shika vidole.
Ah.
Shika vidole. Tena usinisumbue napiga mikelele mimi.
Ah!
Nimekupigia hiyo. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
Kwa sababu unanichapa.
Au nakuonea?
Nalia kwa sababu unanichapa. Hapo si watu wazima na chapa chapana barabarani bwana hapa.
Sheria unazijua uzijui?
Mimi sizijui.
Zijui, shika chini. Kama uzijui, shika vidole. Si uzijui, shika vidole.
Ah! Najua mheshimiwa, mimi najua sheria zote mimi nazijua.
Sasa nataka unieleze sheria ya kwanza inasemaje?
Mheshimiwa, lakini utoto.
Sheria ya kwanza inasemaje?
Sheria ya kwanza.
Inasemaje?
Tunayo mikono kwa maji safi na sabuni.
Kumbe unajua eh? Shika chini.
Mheshimiwa, tunaumizana bwana.
Sheria ya pili inasemaje?
Tuweke distance tuamba mita 1 au mita 2.
Ah, kumbe unajua. Shika chini.
Mita 1 au mita 2 mheshimiwa.
Shika chini, shika chini, shika chini. Na hii sio kwako tu. Sheria namba 3 inasemaje?
Tusikae makundi makundi.
Ah, kumbe unajua. Shika chini.
Tusikae makundi makundi.
Shika chini, inama, inama, inama. Shika chini, shika chini.
Mheshimiwa ananiumiza.
Shika chini. Nimekwambia shika chini. Na wengine wanaona wote, najua atajifunza kupitia wewe. Shika chini.
Mheshimiwa, unategemea cheo chako, unaniumiza.
Potelea mbali. Nasimamia cheo changu kulinda wananchi wangu. Shika chini. Sheria namba 4.
Tuvae barakoa.
Ah, hapo sasa hivi unaniambia barakoa umeacha nyumbani. Kumbe naelewa vyote. Shika chini nikupe ya mwisho.
Mheshimiwa, bwana.
Shika chini. Unanitaka.
Mheshimiwa, unaniumiza bwana.
Shika chini, shika chini, shika chini, shika chini, shika chini, shika chini. Shika chini, shika chini.
Yesu, Yesu wangu. Yesu wangu.
Ukitoka hapa ukavae barakoa, uharibishe wenzako. Yote ulioniambia hapa unawafahamu. Waambie ninasimamia haki katika mtaa wangu wote kwa kila mmoja.
Mheshimiwa, mimi sipo peke yangu.
Oh, nataka niko.
Basi bana mheshimiwa.